Katika kutekeleza azima hiyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Godfrey Mwambe na Waziri wa Mifugo na Uvuvi nchini Mashimba Ndaki kwa pamoja wametembelea kiwanda cha kuchakata nyama na chakula cha mifugo cha SAAFI, yaani Sumbawanga Agricultural and Animal Food Industry. Kiwanda hicho kilikuwa kimesimama kufanya kazi na kueleza nia ya serikali kutaka kiwanda hicho kiendelee kufanya uzalishaji.
Lazima tufanye maamuzi kiwanda kiweze kufanya uzalishaji mkubwa zaidi kulingana na uwezo wake, na hii ni kwa ajili ya faida ya Wanasumbawanga ambao tunataka vijana wapate ajira hapa, lakini pia tunataka pia wakulima wetu au wafugaji wapate nafasi ya kufuga sana na kuleta kwa wingi mbuzi, kondoo, ng'ombe ambao wanachinjwa. Lakini pia tunataka tupate fedha za kigeni kwa kupeleka hii mifugo yetu, nyama zetu nje.
Sasa tumekuja, tumejionea hali halisi, tumejadili kama alivyosema Mheshimiwa Waziri mwenzangu, tumejadili pamoja na uongozi wa kampuni na kiwanda hiki, tumeona changamoto zilizopo, tumeona mazingira yake. Si sasa kitakachofuata kupeleka taarifa kwa mamlaka zinazohusika ili tuone kwamba kiwanda hiki kinafanya kazi yake.
Uongozi wa kiwanda cha SAAFI kinachomilikiwa na familia ya marehemu Mzindakaya umeeleza kufurahishwa na maamuzi ya serikali kutaka kifanye kazi, kwani tayari baadhi ya nchi za ndani na nje ya Afrika zimeonesha kuhitaji nyama kutoka kiwanda cha SAAFI.
Nazidi kuendelea kuwashukuru mawaziri na serikali yetu kwa ujumla kwa kuona bado kuna umuhimu wa kuja kuangalia uwekezaji wetu na kutusaidia ili tuweze kufikia lengo la uzalishaji. Kwa hiyo mimi nadhani yale ambayo wametuelekeza wao kama viongozi na wageni wetu tutayafanyia kazi. Lengo ni kuona kwamba kiwanda hiki kinaenda kufanya kazi katika viwango vya juu. Kwa hiyo mimi naendelea kuwashukuru mawaziri kwa kuja.